Diamond Platnumz bado anaendelea kuonyesha kumkubali Paula na kumwelewa zaidi kama shemeji yake, lakini dhahiri kabisa ni kama tayari ameshaweka baraka zote kwa wawili hawa kuendelea kuwa pamoja. Nilikuwa na kushirikisha habari kadha wa kadha kwamba Diamond amekuwa akicomment kwenye baadhi ya picha za pamoja ambazo amekuwa akiziposti Rayvanny kupitia Instagram page yake, akiposti tu picha akiwa yeye na Paula, Diamond akiipenda basi anaenda pale kuweka viemoji. Bado hajazungumza, hajaweka maneno. Most of the time huwa anaweka tu vi-emoji, lakini kucomment pia kuweka tu comment kwenye picha za wawili hawa, watu wanatafsiri ni kama Diamond na yeye ameshaweka baraka zake. Kuna kitu ambacho amekifanya tena, Diamond amemposti Paula kupitia Insta story yake. Paula alikuwa akicheza wimbo wake ule wanaanzaje, akaweza kumposti pale. Hii inaashiria kwamba ni mtu ambaye anamuelewa sana. Ni sawa, tumeona ni kama challenge fulani, wasanii wengi sasa hivi wakishatoa ngoma huwa wanatoa sana kipaumbele kwa wale watu watakaokuwa wanaucheza, na maana wanakuwa wanawaposti kupitia Instagram page yake. Sasa Paula naye amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamefanya hiyo challenge ya wimbo huo hapo naanzaje, wameurekodi, then Diamond Platnumz akakiposti iko kipande kule, jambo ambalo watu wanajiuliza sasa itakuwaje. Fahyma akiona hivi kwamba Paula imefikia hatua hii hadi ya kukubalika na mashemeji, alafu unapomzungumzia Diamond ndio shemeji mkubwa huyo, yani ndio kama baba pale WCB, ndio kama kaka, ndio mtu ambaye anaangaliwa zaidi na zaidi, na ndio maana siku ya kwanza tu Diamond alivyo comment kwenye picha ya wawili hawa, watu walikuwa wanasema Diamond Platnumz ina maana na yeye ameshayakubali haya mahusiano. Kwa hiyo sijui Fahyma atajisikiaje kuona mashemeji nao wameanza kumkubali Paula. Niliona pia hata kwenye birthday ya Paula, yule mdogo wake na Rayvanny yule anaitwa nani, Shedrack, naye alimposti Paula akaandika birthday shemeji. Kwa unaona, unajua hakuna kitu kizuri kama mpenzi wako kukubalika, yani marafiki kumuelewa mpenzi wako, ndugu zako kumuelewa mpenzi wako. Lakini pia hakuna kitu kibaya kama kukataliwa, kwamba wewe uko na msichana lakini marafiki zako hawamuelewi kabisa, ndugu zako, watu wako wa karibu hawamuelewi kabisa, wewe mwenyewe unakuwa hujisikii vizuri hata kama unakuwa unampenda vile. Lakini Paula ameonekana na nyota fulani hivi ya kukubalika hata kwa habari ya mashemeji zake. Kina Baba Levo huwa wanamzungumzia, wakina nane wengine, yani wengi tu huwa wanamzungumzia wa pale WCB, naelekea wanamuelewa sana binti huyu kama ambavyo Rayvanny mwenyewe alivyomuelewa. Umejaribu kufuatilia kwenye Big Sunday, hata jana nilikujuza namna ambavyo Rayvanny amekuwa akimweka sana kipaumbele Paula. Yeye amewekea kipaumbele hata kwa habari ya tattoo, kwamba atamchora, atampeleka shule, atafanya kila kitu just tu kwa ajili tu ya Paula. Unaona ni namna gani ambavyo anampenda sana sana. Kwa hiyo Diamond Platnumz anaendelea kuonyesha haya mambo kwamba ni mtu ambaye anamkubali. Sasa Fahyma hapa sijui itakuwaje. Unafahamu Fahyma ni mtu ambaye ni kama bado anakale ka kinyongo kwenye haya mahusiano ya hawa watu. Na ndio maana watu wengi sana wanamwambia Fahyma, hebu jitahidi umove on, jitahidi sana uachilie, kwa sababu light kama ukiendelea kuliweka litakuumiza sana maishani mwako, litakuumiza sana moyoni mwako. Fahyma amekuwa ni mtu wa hivyo, na issue nyingine kama hizo, jambo ambalo limewaweka watu katika wakati mgumu kujua sasa mbona kama hii nafasi ya Chui Jike inagombaniwa gombaniwa, huyu Chui Jike, huyu Chui Jike, je tumjue nani Chui Jike? Lakini juzi Rayvanny aliweza kutoa utata wote na kusema Chui Jike ambaye tunapaswa kumtambua ni Paula peke yake, sio Fahyma wala yoyote yule ambaye anaweza akajitokeza na kujiita Chui Jike. Kwa sasa hivi ni dhahiri Chui Jike ni Paula, lakini Fahyma kuna mambo fulani hivi ambayo ameyashikilia moyoni mwake. Sasa sielewi mtoto watu Paula alimfanya nini Fahyma, lakini ni maisha tu ya kawaida, yani ili tonge kuchukuliwa likiwa linaenda mdomoni, hakuna kitu kinauma kiasi hiko. Japokuwa kuna watu ambao wanaamini hivyo kwamba Paula ndiye aliyesababisha penzi la Fahyma na Rayvanny liweze kuvunjika. Kuna wengine hawaamini hivyo, wengine wanasema ni Paula mwenyewe alifanya mistake, japokuwa ile reason kabisa ya kwamba ni kwa nini ama ni tatizo gani lililosababisha Fahyma na Rayvanny waweze kuachana, wenyewe bado hawajawahi kutuwekea wazi. Watu tu wamekuwa wakihisi kwamba Paula ndo amefanya hivyo, na ndio maana watu wengi sana wanamwambiaga Paula maneno mabaya kwamba wewe ulichokifanya kwa mwanamke mwenzako utakuja kufanyiwa na wewe. Sasa watu wanashindwa kuelewa, huenda hao watu walisha break up muda mrefu sana, yani tuseme waliachana muda mrefu, alafu baadaye ndo tukamwona Rayvanny akiwa ameingia kwenye mahusiano na Paula. Sidhani kama Paula ameshiriki katika kuyaharibu hayo mahusiano, au labda Paula naye ni mtu ambaye anafanya yani mambo ya tuseme ni kama anawagombanisha gombanisha hata kwa habari ya malezi na mtoto. Sielewi ni kwa nini Fahyma ameweka chuki zaidi. Sasa ni jambo ambalo watu wengi sana wanajiuliza kwamba sasa mpaka Diamond imefikia hatua Japokuwa ni jambo la kawaida kupostiwa challenge nini, kwa sababu mtu kama umecheza wimbo wake, sio kwamba Diamond anaweza akachagua kwamba ni akabagua kwamba ni mposti huyu ni mwache huyu, lakini yule pale Paula naye ameweza kumposti na kumweka pale, jambo ambalo watu wengi wanaendelea kulipenda. Yani kwamba unajua mahusiano haya bana, kipindi alivyoanza kila mmoja alianza kuwa na mtazamo wake, wengine mtaachana tu, wengine walikuwa wanashangaa, watu wakasema tutakuja tu kuzoea, kwa sababu mengine pia huwa yanaanzaga hivi hivi, unaonaga kama kuna ugumu fulani hivi watu fika, lakini sasa hivi imekuwa ni jambo la kawaida sana kumuona Rayvanny na Paula. Yaani imekuwa ni jambo la kawaida sana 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 kumuona Rayvanny akiwa pamoja na Paula, mama mahusiano yao. Kwa hiyo imekuwa ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo hata kwa Diamond kufanya hivi, watu wengi sana walikuwa wanajiuliza, je, Diamond anaweza kazungumza nini? Na ipo siku anaweza kaa kwenye interview na kuulizwa kuhusiana na mahusiano yake, sijui anaweza kaweka neno gani, lakini ndio hivyo, Diamond naye ameonekana kuwa ana karibu na hao kwa sababu wale ni wadogo zake, bana. Kama ni wadogo zake, kwa hiyo hata wapenzi wao pia watakuwa ni kama family. Tumemwona hata Rayvanny alivyokuwa na Faima katika show za WCB, utamkuta hata wanaenda wote kwenye show mbalimbali, utakuta wanaenda wote. Kwa hiyo ni rahisi sana na wale wanawake kujulikana huku. Kwa hiyo na Paula pia naye amejulikana huku, lakini hata kabla ya kuwa na Rayvanny, Paula amekuwa ni mtu ambaye anafahamika kwa sababu Paula ameishi katika maisha ya kiustaa tangu amekuwa mdogo mpaka sasa hivi amekuwa mkubwa. Ni mtu ambaye yuko kistar star. Tofauti na Faima tulikuwa tumfahamu, tumekuja kumfahamu mara tu baada ya kudate na nani, na Rayvanny. Kwa hiyo ndo hivyo, ila Paula amekuwa ni mtu ambaye sio hivyo, ila tu karibu na WCB ndo ulikuwa haupo kabisa, ila sasa hivi ndo tumeona kabisa hata kwa upande wa Kajala ni mtu ambaye hivyo, japokuwa hata Paula ana ile hali fulani hivi ya kupenda mziki sana, anaupenda sana mziki, na hata Paula, I mean Kajala mamake na Paula aliwahi kulidhihirisha hilo kwamba Paula ni mtu ambaye anapenda sana mziki. Kwa anaweza karekodi tu akaimba hapo mziki wowote na ni mwepesi sana kukariri labda. Kwa anakuwa ni mtu tu ambaye anapenda sana kuonyesha vibe katika mziki wowote, na hata vile vile Kajala tumeweza kumuona ni mtu aina hiyo. Ameachana na Harmonize, lakini bado anaweza kuzishirikia nyimbo zake. Juzi kati tumemuona kule Dodoma akiucheza ule wimbo japokuwa ni katika hali ya kulewa, lakini Harmonize katuambia ni mtu ambaye alikuwa anaupenda sana ule wimbo sana Kalawe. Kwa ni watu ambao wanapenda sana mziki. Kwa hiyo hapa Diamond amemposti, sio kwamba tu ni shemeji, lakini pia ni mtu ambaye ameshow love hata kwa habari ya mziki wake. Naamini kwamba ni watu ambao sasa hivi ni kama familia moja, kwa hiyo iko na ile hali ya kusapotiana na issue nyingine kama hizo. Mimi sijui ili kwako umelitazamaje, na upande wa Faima kwake atalichukuliaje, japokuwa kuna kile kipindi ambacho yeye Faima alikuwa na date na Rayvanny, naye haya mambo yalikuwa yapo tu, kama kupiga picha na Diamond walipiga, kuwa pamoja na Diamond walikuwa. Sasa hivi ni zamu ya Paula. Je, yeah, haya mambo yanaendelea mpaka kufikia hatua hii Diamond kucomment kwenye picha ya Paula pamoja na Rayvanny, na huku Diamond leo hii ameenda kumposti, ameenda kumposti Paula akiwa anacheza huo wimbo wake Wanaanzaje. Unahisi Paula Faima atajisikia vibaya ama ni vipi? Hebu tupe comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii, usisahau kubonyeza ile neno la subscribe hapo, lakini mbele utakutana na alama ya kengele pia utaibofya. Kwa habari nyingine zaidi endelea kubaki nasi. Mary Joseph nikutakia.